Jukumu lenu ni moja tu, kufanya nini? Kusoma. Tena kwa nini? Kwa bidii. Basi muwe na nidhamu nzuri kwa walimu, muwasikilize vizuri, njoni shuleni muda wote. Kama kuna mwenzako hajaripoti shule, mwambie hajaripoti shule. Lakini kama mtu anakuwa mtoro haji shule, mwambie hapana, unataka kupotea. Elimu haina mbadala. Ili ujue uwe mkuu wa wilaya, uwe mkuu wa mkoa, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mwalimu, uwe mhandisi, uwe nesi, uwe nafasi yoyote ile, uwe rais wa nchi hii, uwe waziri mkuu, hakuna namna nyingine. Lazima ufanye nini? Hakuna namna nyingine wanangu. Na sisi tutaondoka, si unaona tumeshazeka. Hatuna miaka miwili mitatu tutaondoka, au mheshimiwa rais atakavyoona inafaa, hata kesho tunaweza tukaondoka na nafasi itachukuliwa nani? Na mtu mwingine. Sasa hujaenda shule utapata hizo nafasi? Someni kwa bidii. Ukiona mzazi anakuambia usiende, kama nyinyi watoto wa kike anasema sijui kaolewe, mwambie hapana, naomba nikatimize ndoto yangu kwanza nisome. Kwa hiyo kama kuna watoto wenzenu huko hawajafika shule, waambie twendeni tukasome. Na nilishatoa maelekezo kwamba Mheshimiwa DC kwamba watoto wengine inawezekana kuwa na changamoto ya nini? Ya sare. Sare isiwe kikwazo cha mtoto kutopokelewa shule. Apokelewe hata na mavazi hayo ya nyumbani, wakati taratibu za kumtafutia sare zikifanya nini? Kwa hiyo niombeni nisisikie mtoto eti hajapokelewa shule eti kwa kukosa nini? Sare. Hiyo sitaki kulisikia. Lakini wazazi tujitahidi ili kila mtoto naye afanane na wenzake, tuendelee kumtafutia sare hata kama kuna changamoto ya upatikanaji wa hizo sare. Tuendelee tumpokee, lakini atapokelewa, lakini na sisi tujitahidi ili naye afanane na wenzake. Kingine wazazi, si wenyewe tukikaa hapa hadi saa 6 utaona njaa inauma, si ndio? Sasa sembuse na mtoto akija kusoma shule bila kula. Kwa hiyo naombeni itakapotokea utaratibu ambao mtajipangia wenyewe kupitia viongozi waliopo wa chakula kwa watoto wetu, tujitolee. Na mwaka huu Mungu ameleta baraka kubwa. Uzalishaji ulikuwa mzuri kidogo na bei zilikuwa nzuri za korosho na mazao mengine. Naombeni sana tuchangie chakula kwa ajili ya watoto wetu. Sisi ni jukumu letu sisi hilo wazazi.